Kwa hivyo Mheshimiwa Rais leo amekuja, sisi tumepona. Ametuletea mambo ya stadium, ametuletea mambo ya university, ametuletea mambo ya barabara, ametuletea mambo ya stima. Wenyeji tumepona, hatujapona? Kwa hivyo wenye watakuja mkono mtupu, ole wao, kwa sababu nashindwa watakuja kuwaambia nini hapa Kabarnet. Mimi pia niwashukuru, ile wakati mwingine nilikuja nikawaomba kwa heshima. Kwanza kabisa niliomba Mwenyezi Mungu, nikamwambia anipatie kibali na nguvu ya kuweza kusimama seneta ya Baringo. Mwenyezi Mungu akanikubali. Nikakuja kuwaongelesha wananchi wa Kabarnet. Hamukuona mimi ni kijana mdogo, hamukuona mimi hata sina hela, mkanipigia kura kwa sababu nyinyi ni wale werevu. Mheshimiwa Rais anasemanga mnasoma bahasha ikiwa ndani. Kwa hivyo nyinyi mlinisoma nikiwa ndani ya bahasha. Your Excellency, hao watu wakanipigia kura kwa wingi. Wakati nilishinda kama nominee wa chama cha UDA, mimi nikakuja kule Nairobi, nikasema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, yeye ni mzee, ni kama baba yangu. Nikaendea baraka na nikaendea mate. Kwa hivyo nikisimama hapa leo, niko na kibali ya Mwenyezi Mungu, niko na kibali ya wananchi wa Baringo na niko na kibali ya Excellency the President of the Republic of Kenya. Si hiyo ni makofi jameni? Ya pili, Your Excellency, mimi nilizunguka hii Baringo yote wakati niliomba kura. Nikasikiza ile kazi umefanya. Hawa wananchi wa Baringo wanaelewa vilivyo ile kazi umewafanyia, na wamesema mpaka hapa ni miaka 3 ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na hiyo kazi umefanya, wamesema hiyo inatosha 2 term. Saa hii ukisimama hapa wewe umevuka ile mpaka ya 2 term. Lakini Your Excellency, kuna mambo mengi ambayo yameitisha, na mimi nimeshangaa wakati nimetembea na Mheshimiwa Rais, nimejaribu kueleza Baringo kuna barabara inaitwa, anajua yote. Mheshimiwa Rais ako na orodha ya Baringo mzima. Kwa hivyo Your Excellency, wamesema wewe ni 2 term.
Pale Kiboino nimesema ijengwe another 1400 units. Alafu munitafutie shamba ingine, nataka nijenge minimum 5000 units hapa Kabarnet. Ndio hii town iwe town kamili. Ama nyinyi mnataka kuishi wapi? Yaani mnataka mkienda mnaenda msituni alafu mnakuja hapa asubuhi. Simuishi kwa hii town. Anano maktayano. Momoja umen town nini? Mtaishi kwa hii town. Nyinyi mnajua mimi na ndugu yangu Gideon Moi tumeketi chini tukaongea. Si ndio? Mimi na yeye ni ndugu moja ama sivyo? Si ndio? Na tumekubaliana tunatembea pamoja. Si ndio? Hatutaki tena maneno ile ya zamani ya kugawana hapa na pale. Tunataka tutembee safari moja, tuunganishe, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani watu wa Baringo? Mauna hata? So tumekubaliana tunatembea sambamba pamoja. Mimi najua nyinyi mlikuwa mmepanga maneno hapa. Mlikuwa na maneno yake. Tumekubaliana tunatembea pamoja. Tunaunganisha taifa la Kenya pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Na tumesema hatutaki chuki za ukabila, mambo ya kugawana, mambo ya migawanyiko, mambo ambayo inatuletea hasara watu wakitengana, kwa sababu tunataka kuungana, kwa sababu umoja ni nguvu. So watu wa Kabarnet, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Mimi nataka nisikie sauti ya Kabarnet, tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tuungane. Kwa hivyo sisi wote tuungane, tuwe kitu kimoja, tusukume Kenya mbele na Baringo itusukume iende mbele. Kwa hivyo hiyo ndio maana yetu ya kuungana na kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Mimi nimeunganisha dunia ile ingine yote ya Kenya. Hata wale ambao hatukupiga kura na wao nimesema tunawajumuisha katika serikali ya broad based. Ndio tuweze kutembea pamoja, tuwache chuki za ukabila, migawanyiko na ubaguzi. Sote tusimame kwa pamoja ndio tuweze kujenga taifa letu tukiwa pamoja. Na mimi nawauliza watu wa Baringo, jameni, kwa heshima kubwa, mkubali tutembee safari hiyo tukiwa pamoja. Baringo tumekubaliana?
Ile stage tumefika sasa kwa hii Kerio Valley, tumefika stage ya kuondoa bunduki kwa mikono ya wananchi, na ile kazi imefanyika, Your Excellency, kwa miezi 4, 5, 6 ambayo imepita ni kubwa sana, kiasi kwamba kwa Kerio Valley region yote hapa tumetoa bunduki 602 kwa mikono ya wananchi. Saa hizi imeshatokelezea. Kwa Baringo alone tumechukua bunduki 170, lakini bado, Your Excellency, hiyo ni bunduki kidogo. Hiyo tumetoa tu kwa kona moja pale hapo hapo Dira, hapo Kolowo, Upande huu ya Tiaty, ya upande huu bado hatujarudi upande huu, sehemu ya Loruk, sehemu ya Soimosoi, sehemu ya Silale, sehemu hizi zote ambao bado tuko na bunduki. Your Excellency, I promise you with the support you have given us through your office, Your Excellency, we will make sure that bunduki zote zinatoka kwa mikono ya wananchi, na hatufanyi ile ya zamani yenye jeshi ilikuwa inafika inapiga wamama, inapiga wazee, inapiga watoto. Hapana, ile support umetupatia, we are doing intelligence led operation yenye serikali inajua bunduki iko na nani na anakaa wapi, analala wapi, nani anauza risasi, nani ananunua ng'ombe, amenunua saa ngapi, ameuzia nani, na tunaenda direct kwa huyo mtu na kufanyia yeye kazi yake ambayo inafaa kufanywa. Si namna hiyo? Sio mimi, ni rais ndio alisema mambo ni mangapi? Alisema mambo ni mangapi? Sasa yeye rais ametangaza hapa na nataka kusisitiza, kama wewe unanunua ng'ombe yenye unajua imeibwa, kama wewe unatafuta risasi unawapelekea majangili wapige watu, kama wewe unauza bunduki na kama wewe uko na bunduki, jamani, chukua ile first promise rais amesema, ujitokeze, peleka kwa chief yako, assistant chief yako, kwa OCS. Ukingojea ile ya tatu, shauri yako. Na wacha niseme, nimesikia wengine na nimeongea na viongozi hao wamechaguliwa, ni marafiki yangu, tulichaguliwa pamoja. Nimewaambia kwa mambo ya security, kwa mambo ya bunduki, hakuna public participation, hakuna consultation, hakuna mtu ana consult wewe, tunakujia bunduki anytime and we will not tell you because we will not tell criminals where they are, when we are coming for them. Therefore, as a last statement, nataka niseme tujitokeze wote kama watu wa Kerio Valley. Wale wamefanya tayari, asanteni sana. Wale wamebaki, jitokeze. Na Mheshimiwa Rais, nakuomba kwa heshima, hii vijana wanabeba bunduki kwa sehemu hii ni 17 years, 18 years, 20, 25. Ninakuomba Rais, wakishatoa bunduki zote, wewe urudi tena na ile empowerment ya juu, au wakuwe empowered, wachukue.
Karibu sana Mheshimiwa Rais. Wapi vigelegele na shangwe? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto amefika tayari. 2 3 sound check. Yes, hello.